Upendo mpaka unatiririka. Tiririka.
Leo tunaitazama video ya Yammy, msanii wa Nandy kutokea African Princess. Kama kawaida hapa tunachambua yale machupa ambayo yanakuwa yametoka video za wasanii, sasa kwa upande wa watoto wa kike. Sasa kwa upande wa Yammy, yeye ameachia video ya wimbo wake Natiririka, video ambayo ngoma yake imefanya vizuri sana, challenge nyingi sana zimeenda huko TikTok mpaka sasa hivi video inaendelea kufanya vizuri sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza humu ndani. Kwanza kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hapa. It's a kind of shame. It's a kind of shame kwa upande wa lebo ya African Princess Record Label. Yani kila siku tunazungumzia negativity zao kwenye swala la video. I don't know, labda wanatakiwa wawe na video design ambaye anaweza akaweka tu sawa, cause idea zao zinakuwa ni idea ambazo haziko vizuri na watu wengi sana huwaga wanaponda ubunifu wa Record Label ya African Princess. Sasa kwenye upande wa hii video ya Natiririka ya Yammy, kwa asilimia kubwa sana ni video ambayo imeshutiwa beach na director Ivy ambaye ameishuti hii video. Sasa hii video bwana, mazingira yake ambavyo yanaonekana, maudhui yake kiujumla ni kama washikaji fulani hivi ambao wametoka kwenda kupari, wametoka labda walikuwa wana holiday fulani hivi, wameenda beach kuenjoy na vitu kama hivyo. Kama ukiona hapa kwenye hii video kuna washikaji wengi sana ambao umri wao unaonekana kufanana, wametoka kama kwenye party fulani hivi, wameenda kuenjoy beach and that's what's up. Sasa kitu ambacho kimekuja kunishangaza sana ni hii video ikiwa inaanza hapa, kuna huyu bi mkubwa nahisi kutokana na umbo lake, kwa sababu haonekani sura, anaonekana kutembea na hii beach inaonekana kuwa plain sana. Sasa mazingira ambayo walikuwa wanataka wayaweke hapa ni kama huyu mtu alikuwa anapita tu na mishe zake anaendelea, lakini kitu ambacho kimekuja kunishangaza hapa, huyu mtu anaonekana kupangwa, kwa sababu ukitazama vizuri hapa step zake zinaonekana kutokea hapo hapo, yani sio mtu ambaye alikuwa anatembea kutoka nyuma. So ni kitu ambacho nahisi hapa waliferi kwa asilimia fulani hivi, director pamoja na timu nzima ya African Princess, cause hapo kuna namna ambavyo wametuongopea. Sasa kama nilivyokujuza hapo mwanzoni, hii video inavyoonekana kama hawa watu wametoka kwenda kupari na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande mwingine, kitu ambacho nilikuwa nategemea kukiona au macho ya watu wengi na maoni ya watu wengi sana ambayo nimekutana nao kutokana na maudhui ya hapa, ni watu ambao wameenda kupari beach. So tulikuwa tunategemea labda kuona kuna jiko la nyama choma hapa, labda wana enjoy, kuna music hapa pembeni, lakini kwa upande wao hapa wanaonekana kuseparate. Hiko ni kitu cha kwanza, yani ukizungumzia namna walivyokaa hapa, hakuna combination ambayo ipo hapa, yani hakuna bond ambayo inaonekana hapa kwamba hawa watu wametoka kwenda kuenjoy kwa pamoja. Yani ukiangalia huyu hapa kakaa mbali kama mita moja hivi, kila mmoja kakaa mita moja mita mbili hivi, wamepishana. I don't know ni kitu gani ambacho kilisababisha hawa watu wakae hivyo, kwa sababu kwamba wao ni wamoja na wameenda kuenjoy. So tutegemea kuona vitu kama hivyo, kuna vitu vya kuwafanya wao waenjoy kama nyama choma na vitu kama hivyo, kama nilivyovizungumzia hapo. Lakini kitu cha tatu ambacho nataka tukiangalie hapa ni namna ambavyo wametuongopea kwenye swala la kusoma vitabu. Kwenye hii sehemu ambayo Yammy anaonekana amelala hapa chini na anasoma vitabu. Of course kuna vitabu vingi sana ambavyo amevishika hapa. Nataka nikuoneshe tu vizuri namna hivi vitabu vinavyoonekana hapa. Kama unaona vizuri hivyo vitabu ambavyo amevishika Yammy hapo na vitabu vingine ambavyo vimelala kwa chini, yani vimekaa kwa chini hapo, na huyo mchizi akiwa amemlalia. Kwa situation ambayo wanayo ni situation fulani hivi, wapo deep in love. Labda alikuwa anasoma vitabu vya mapenzi, lakini kitu ambacho wamekuja kutuongopea hapa kuna vitabu zaidi ya 6 au 7 hivi na vyote vimefunuliwa kwa wakati mmoja. Sasa hapa kitu ambacho wanatuambia na wanatueleza kwamba Yammy alikuwa anavisoma hivi vitabu. Sasa hivi vitabu alikuwa anavisoma vitabu 7, yani anasoma vitabu 7 kwa pamoja. Anasoma kitabu cha kwanza na kifunua, na hivi vingine vyote ambavyo viko hapa anavisoma. I don't know ni kitu gani ambacho walikuwa wanakimaanisha yeye pamoja na director wake, cause hapa vitabu ni vingi sana na huyo mchizi anaonekana kulala. So hivi vitabu vyote ambavyo vinasomwa hapa vinasomwa na Yammy mwenyewe. Kwa hiyo Yammy ana uwezo wa kusoma vitabu 7 kwa wakati mmoja. Hiko ni kitu ambacho wametuonesha hapo, na nadhani ni ujumbe ambao walikuwa wanataka kutuambia. So design fulani hapo director pamoja na Yammy kama wamefeli hivi kutuonesha uhalisia wa kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kuonekana hapo. Kwa situation ya ngoma yenyewe tulikuwa tunategemea kuona kama wapo kwenye Sehemu ya mapenzi, labda wanakula ice cream, wanarushiana maji cause ni beach. Tukitegemea kuona situation kama hiyo kwenye mahusiano yao cause wapo deep in love. Hiko ni kitu ambacho Nandy, lebo yake pamoja na Yammy na huyo director wametuongopea pia. Sasa kitu cha nne ambacho tunakiangalia hapa, hiki ni kitu ambacho nimekutana na comment nyingi sana kwa upande wa Nandy baada ya kuposti hii video na kwa Yammy pia kuhusiana na huyu video vixen wa kiume anaonekana kama amepoa sana. Hiki ni kitu ambacho kimezungumziwa na watu wengi, like aoneshi ule uhalisia ambao upo ndani, yani sura yake kama ina uoga. Sometimes huwezi ukajaji sura ya mtu, labda sura yake huyo mchizi ndio iko hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine huyo vixen akuwa kwenye romantic, yani ameingia kabisa, anaonekana kwamba huyu jamaa yupo kwenye romantic. Kuna namna ambavyo alikuwa anaonesha uoga kwenye sura yake, kama unamwangalia vizuri hapo, kuna namna kama aendani na hicho kitu ambacho kinafanyika hapo. So iko ni kitu pia ambacho wamefeli Yammy pamoja na production nzima ya hiyo video. Na kitu ambacho pia nimekuja kuki experience hapa ni uchaguzi wa vixen mzuri sana kutokana na content yako ambayo unayo. Kwa hii content huyu vixen sidhani kama alikuwa anastahili kwenye hii video. Sisemi kwamba vixen sio mzuri au hawezi kufanya kazi, lakini kwa content ambayo alikuwa nayo Yammy hapa, sidhani kama alikuwa anastahili huyo mchizi, cause anaonyesha kama ana uoga fulani hivi ndani yake na kama ni mgeni kwenye hizi mambo. Lakini kitu cha tano ambacho nataka tukitazame hapa ni namna ambavyo Yammy yupo kwenye minazi hapo. Ukiangalia vizuri kwa nyuma kuna hawa watu ambao wanaonekana kama wanapiga filimbi hivi, na mavazi ambayo wameavalia ni mavazi ambayo wanavaa wamama ntilie au watu ambao wanakuwa wanajihusisha na biashara ya upishi, yani wale machief kuka ambao wanapika, ndo hayo mavazi ambayo wameavalia. Sasa I don't know kama ulikuwa ni ubunifu, lakini kama ni ubunifu hapa kuna namna wametuongopea. I'm not sure kama kwa hii location ambayo ipo na haya mavazi ambayo wameyavaa ilikuwa yanastahili, cause hapo ni beach, na kama hapo beach ni hiyo ni sehemu ya minazi, na kama hapo kwenye minazi hayo mavazi ambayo yanahusiana na upishi yanahusiana nini na hiyo sehemu ambayo yupo Yammy? Yani sidhani ni kitu gani ambacho walikuwa, sijui ni kitu gani ambacho walikuwa wanakilenga hapo Yammy pamoja na director wake. Walishindwa kushauriana kuweka mavazi sahihi ya watu ambayo wanaweza kuyafaa wakayavaa na wakaonekana vizuri sana, tofauti na hayo mavazi ambayo wameyavaa hapo. So shortly ni vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye hii video, yani tukisema tuanze kuvizungumzia hapa tutatumia muda mwingi sana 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 kuzungumza vitu ambavyo vimetokea. So nataka tumalizie kwa hili ambalo limejitokeza tena. Baadaye hii video ilienda mpaka usiku. Sasa baada ya kuingia usiku, kuna gari ambayo inaonekana imefika hapa, and of course hii gari kama inauza chakula hivi na kuna nyama choma ambazo zinaendelea na juice fulani hivi ambazo zipo hapa. Sasa kitu ambacho mimi kimekuja kunishangaza, hawa ni watu ambao walitoka kwenda kuenjoy kama holiday fulani hivi kama nilivyokujuza mwanzoni. Sasa hii gari ambayo imekuja hapo waliipigia simu au ilikuwa kwa vipi? Because kama wameenda kuenjoy lazima watakuwa wapo na full package, wana gari yao ya chakula na kila kitu ambacho kipo hapo, lakini hakuna kitu ambacho kilionekana kwa upande wa mchana kama wamekuja na gari au wamekuja na kitu chochote. So baadaye anaonekana kuna nyama choma, lakini pia huyu Yammy mwenyewe baadaye anaonekana kuwa mfanyakazi ambaye anauza hiki chakula kwenye hilo gari ambalo limekuja hapo, na amebadilisha mavazi, yani amevaa mavazi fulani hivi ya kiheshima kabisa, na hiyo ni beach na ni usiku. Lakini pia hapa kuna hili jiko la popcorn ambalo liko hapa kwa ajili ya kuchomea popcorn na vitu kama hivyo. Hili jiko ni la kawaida sana, yani kwa level ya record label, level ya msanii na video pia, ni sidhani kama hili jiko lilikuwa linastahili. Hapa pia wametupiga kwa namna moja ama nyingine director pamoja na Yammy na vitu ambavyo wamevifanya hapa. So in short, vitu ni vingi sana ambavyo vipo kwenye hii video. Unaweza ukaenda kuicheck kule YouTube ukaangalia wewe mwenyewe vitu ambavyo vimejitokeza, lakini all in all ngoma ni kali. Kwa upande wao pia video ni kali ambayo wameishoot, cause wamechagua mazingira sahihi na watu ambao wamewachukua humo ni fresh kabisa. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kwenye hiyo video ya Nandy, ya Yammy of course, na pamoja na huyo director ambaye ameifanya hiyo Tiririka. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, make sure una subscribe na una turn on notification ili kwanza kupata habari nyingi zaidi ambazo zinaiko hapa. Unaweza kaenda kuicheck hiyo video kwenye YouTube ya Yammy.